Tumehakiki vyama viwili, UMD na ADC. Asubuhi tumeanza na UMD, tumefika pale, kwa kweli tunashukuru wametupokea vizuri. Katika zoezi la uhakiki tumekuta wana ofisi ya makao makuu iko vizuri. Tumekuta viongozi wanatusubiri. Katika upande wa mapungufu tumekuta masuala ya fedha. Masuala ya fedha kwa kweli UMD hayako vizuri. Mifumo ya kuweka fedha ile ya kisheria hawajaifuata, na ndio maana nafikiri hata ukaguzi wa mwaka jana wamepata hati chafu. Hawafuati kanuni zile zinazohitajika kwa za swala la uhifadhi wa fedha. Masuala ya usajili wa wanachama hayako vizuri, hawaelewi wana wanachama wangapi hapa, hawakusanyi ada za wanachama wakati wanasema hawana fedha, wakati wana katiba yao inasema kwamba kila mwanachama anatakiwa kulipa ada na hawajui hata kama nani amelipa nani hajalipa. Kwa hiyo tumewaambia wafuatilie masuala hayo ambayo ya utendaji wanatakiwa kwa mujibu wa katiba yao, kanuni za fedha wazifuatilie, wafuatilie wajue wanachama wao wangapi wanalipa ada, wangapi hawalipi, waweze kuwafanyia kazi ya mapungufu, na tumewapa muda waweze kuwafanyia, na tutarudi tena kwenda kuhakiki. Pia tumehakiki ADC. ADC wametufurahisha, wanaweka vizuri kumbukumbu zao za masuala ya wanachama, ziko vizuri sana kwa kweli, na ni mfano kwa vyama vingine. Kumbukumbu ziko vizuri kabisa kwenye kompyuta. Wana mtaalamu wa kompyuta ambaye ameweka kumbukumbu za viongozi, zina picha. Kila kiongozi unaona jina lake, kadi, namba ya kadi, picha yake. Kwa hiyo ni rahisi sana kujua viongozi wa hiki chama ni wakina nani, wanachama wa hiki chama ni wangapi, kwa kila mkoa wameweka kwenye mfumo wa kompyuta, na ukiomba nani nyaraka wanakupatia. Kwa kweli ADC katika vyama ambao tunasema ni mmojawapo ya mfano katika tulivyofanya zoezi la uhakiki ni ADC, na tutaomba sana vyama vingine viwe kama hivi, ila katika masuala ya mifumo ya fedha ndio nao kuna masuala tumeomba wafanye marekebisho, hasa kuhakikisha kwamba fedha za ada za wanachama zinaingia katika benki. Waweke benki fedha na wasiweze kuzitumia juu kwa juu bila kuweka benki. Na hili ni swala ambalo tumeliona ni tatizo kubwa kwa vyama vingi tulivyohakiki mpaka leo, hawaweki pesa benki alafu wanasema hawana fedha. Wana akaunti za benki, hawaweki fedha benki. Ukiwauliza wanakwambia hatuna pesa, lakini ukiangalia vitabu pesa zipo. Kwa hiyo tunawasisitiza waweke pesa benki ili ziweze zikafuata mfumo ya kisheria wa kifedha, na wakikaguliwa wasiweze kupata hati chafu.